Usafiri bora Dar es Salaam Dodoma na Dodoma Dar es Salaam ni Libanika Trans.
Mmepoteza hatua ya nusu fainali, una lipi la kuambia wana Azam?
Natuambia ndo mpira umetokezea. Tumeanza haraka, lakini natakiwa na nyinyi vitu hivi mseme. Faulu imetokea nje, mtu kaanza ndani naruhusiwa na kwa goli. Vitu hivi nataka na nyinyi ndo wawazi mviseme.
Wa ligi na FA nayo pia amepoteza matumaini. Mnaangukia wapi?
Hawezi kusema kama wanaanguka, kila mtu ana plan. Ligi inaanza timu 10 na 16 wanaanza kuplan, kila mtu anahitaji kuwa bingwa. Mwisho wa siku moja anakuwa juu, ni kawaida kwenye mchezo. Na ukisema na FA tumeanza timu karibu 50 na karibu 50. No, siwezi kusema watu walijaribu kuchukua. Wachezaji walisimama vizuri uwanjani kwa matokeo yanakuwa yanakuja sana. Mtu mechi ilikuwa nzuri, watu tunajaribu kutafuta sehemu zote mbili. Niseme tena pongeze Simba, wanapata ushindi wenye dakika ya mwisho, tuwapongeze.
Okay, mlifanya mabadiliko ambayo mlimtoa Sure Boy na kumuingiza Never Tigere. Lakini wakati mchezo unaendelea, wakati Sure Boy alipokuwepo, wakati zikitokea faulu, alikuwa ni mtu ambaye alikwenda kusimama na kuwapanga wenzake kabla ya referee kuruhusu na yeye kwenda katika mstari ambao golikipa atakuwa anawapanga wenzake. Lakini ametoka yeye, kuna kile ambacho alikuwa anakifanya kimekuja kuwagharimu.
Ukitizama kumtoa Shua ni kawaida, Shua nguvu zinakuwa zimepungua. Shua tunajua tuna nguvu zimepungua, vitu mtoe. Ukitizama kwenye Cholo lilikuwepo na kwenye Tigere alikuwepo, hata Shua angekuwa uwanjani hangezuia ule mpira kwenye ulikuwepo. Nikitoka kwenye midfield kwenda kwenye defender ni mbali. Sasa kama inatokea wanacheza haraka haraka, basi hatakuwa makini kwa hiyo hali, tunapoteza mchezo.
Inaonekana kama mjalizika na goli, wachezaji wako walikuwa wanalalamika sana. Vipi goli unalikubali kwa
Kila mtu duniani hawezi kuridhika. Ukizama kwenye faulu ilikuwa nje ya box, wanachezea ndani ya box, hawezi kuridhika. Kama tungesubiri wacheze nje ya box kwenye faulu ya faulu, tungesema sawa. But tukizama kwenye mpira unachezea mchezo wa haraka ndani ya box, haiwezekani. Faulu karibu ya goli, lazima mpira urudi kwenye faulu ilikuwepo. Sasa refa ameamua acheze ndani, ndio tunakubali.